Nimesimama hapa kwa heshima mbele yenu wajumbe wa mkutano huu ambao ni mkubwa na ambao umeandaliwa vizuri hapa Hanang', mkutano wa chama chetu. Kama walivyosema wenzangu, na mimi sipingani nao, mmejipanga vizuri. Hongereni sana. Na kujipanga kwenu na mahudhurio makubwa namna hii ni ishara tosha kwamba agenda tuliyoileta kwa siku ya leo imejipambanua. Imejipambanua kwa sababu agenda yetu kwenye ziara hii ya kamati ya siasa ya mkoa ni ujenzi na uimarishaji wa chama. Sasa tulipofika hapa Hanang' tukakuta kusema kweli chama kinajengwa na chama kipo imara. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa nyepesi. Inakuwa nyepesi kwa sababu mmekwisha ianza na mnaendelea nayo. Naipenda Hanang'. Naipenda kweli na watu wote wanajua. Na naipenda kwa sababu ninyi wenyewe mnapendana. Mnakipenda chama. Mnapenda maendeleo. Na ni moja kati ya wilaya ambazo mnatutoa matongotongo pale mkoani. Hata nilipokuwa naitazama haraka haraka taarifa ya chama ya wilaya, ameandika na uhakika hajaiandika katibu mwenyewe, ameandika akishirikiana na kamati ya siasa ya wilaya na ninyi nyote. Maana taarifa zilizopo mle hajazitoa kichwani, bila shaka atakuwa amezipata na amepata kwetu. Alipofika sehemu ya changamoto akaziorodhesha 1, 2, 3 mpaka 7. Nikasema hivi, kabla sijaona huko mbele, anaziandaa alafu analeta, anaziacha zimehang. Niliposoma mbele nikakuta mikakati ya kutatua hizo changamoto ambazo zimetajwa. Kwa hivyo kumbe changamoto zipo na njia za kuzitatua tayari mnazo. Hongereni sana. Hanang' ndugu Akunai, ile ya mwaka juzi na mwaka jana ni tofauti sana na hii. Tofauti sana. Hii ni Hanang' mpya. Nimpongeze kweli kwa dhati ya moyo wangu. Niwapongeze viongozi wote. Viongozi wote wa chama, lakini hasa katibu wetu Frida. Hebu tumpigie makofi mengi sana. Haijapata kutokea. Yaani alituvuruga vuruga katibu aliondoka. Kweli uongo? Alituvuruga hajatuvuruga. Lakini umerekebisha mambo, hongera Frida. Umewaleta pamoja, umeweka mshikamano, umeweka umoja, umeweka utiifu na nidhamu na upendo na heshima miongoni mwa wanachama Na viongozi wa Hanang'. Hongera sana. Na uzi uwe ni huo huo. Tuendelee hivyo hivyo. Inapendeza sana mkienda alafu mkakuta mambo ya namna hii. Sasa kwa hivi ndugu zenu, sisi tulikuja tukisema kwamba hebu tuendeni kwa wenzetu ambao tunawapenda na kuwaheshimu sana. Twendeni tukashirikiane nao, tukazungumze mambo ya kukijenga chama chetu, kukiimarisha zaidi chama chetu. Na tulipokuwa kule Kiteto, kule Simanjiro, kule Babati, tulikuwa tunazungumza mambo ya umoja, mshikamano, uhai wa chama, kuheshimu katiba, kanuni, taratibu na viongozo ya chama. Hapa haya ni kama yapo, tushikilie tu hapo ili tuendelee kuimarika zaidi, ili tuimarike, tuondokane na makundi miongoni mwetu. Wangapi tuko tayari kwa jambo hili? Na ninyi mmekushaanza. Mimi nikiwatazama watu wa Hanang' hivi, sioni kama kuna makundi ndani ya chama hapa Hanang'. Kama yapo, basi tujue kwamba jambo hilo halijahalalishwa katika chama chetu kwenye vitabu vyake. Sio jambo ambalo lipo kwenye katiba. Ni kitu ambacho kinakatazwa. Hakuna mgawanyiko, hakuna uhasama, hakuna makundi mawili mawili ya wanachama wale wale ndani ya chama chao. Ikitokea hivyo, chama kinadhoofika. Na kwanza ya nini? Wakati chama hiki kina taratibu zake na kina misingi yake na malengo yake, hakuna sababu ya makundi yetu ndani ya chama chetu na Chama cha Mapinduzi katika taratibu zake, katika maandiko yake, hilo jambo halijahalalishwa na wala halijasemekana liwepo. Kama una urafiki na mtu anayegombea nafasi ndani ya chama chetu, urafiki huo unaishia kati yenu ninyi wawili. Lakini tunapokuja huku kwenye chama, tunawatafuta wale ambao uwezo upo na wanaweza wakafanya kazi za chama kama chama kinavyotaka. Kwa hivyo naleta ujumbe huo. Inawezekana hatuwezi kujua kwamba makundi hayo yapo, tuyaache, hayana afya, hayatusaidii jambo lolote. Jamani, sisi tulioko humu ndani ndio walinzi wa heshima ya chama. Tusikubali chama chetu kudharauliwa na viongozi wake. Mbona makofi machache? Tunaweza tukafikiri ni mambo madogo, na kuzungumza inawezekana sio jambo la kawaida, lakini tunaona jinsi ambavyo chama kinafanya nini, kuna hali ya kudharau dharau chama kwa baadhi ya watu na hata kudharauliwa kwa viongozi wake. Ni lazima viongozi wa chama waheshimiwe kuanzia kule kwenye shina. Tena kule kwenye shina, balozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa shina anajitolea 24/7. Kwa nini hapewi heshima yake? Anahangaika, anakifia chama, alafu nakuja kumdharau dharau tu hivi.
au mwenyekiti wa tawi, Au kamati zetu, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya. Lazima tuzilinde kamati hizi na wale wajumbe wake, kwa sababu wamesimama badala ya chama chetu. Wapo kwa ajili ya kukitumikia hiki chama na kukihudumia chama, tena kwa kujitoa. Kitu kikubwa wanachoweza kupata wao ni heshima, au sio? Lazima tuwaheshimu. Sasa unaweza ukasikia watu fulani fulani, chama gani? Chama gani? Wakati ndicho kinachokufanya uwepo mjini, au sio? Kweli uongo? Kiongozi gani wa chama? Hawawezi, sio lolote, sio kitu. Sasa hiki kitu sisi wanachama wenyewe na viongozi lazima tukilinde chama chetu, kiheshimiwe, kisidharauliwe kwa namna yoyote ile na mtu yeyote, hata kama ni viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali hawawezi kudharau Chama cha Mapinduzi. Hicho ni kinyume kabisa na wanavyotakiwa kujiheshimu. Ukiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na mwanachama kwa mujibu wa taratibu za kikatiba, ni namna nyingine ya kuimarisha na kukijenga chama. Sasa maana yake chama kimeweka namna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anavyopasa kuwa. Tunakumbushana kwa sababu sisi tulioko humu ndivyo tulivyo, tuna hizi sifa. Lakini inapotokea kwamba hatuna, maana yake ni kwamba tunapaswa kuwa nazo ili tukipe chama heshima inayostahili. Kugombea nafasi kwenye chama chetu, uwe kiongozi katika hiki chama. Ni kwa sababu gani hasa? Kuna sababu mbili. Na chama kinasema kwamba kuna watu wanataka kugombea nafasi ili kutoa huduma kwa wananchi, na chama chetu kinataka watu wenye kutoa huduma kwa wananchi. Sasa kama ndivyo, kweli utakwenda kufanya hiyo kazi ya kuhudumia umma, na bila shaka ukiwahudumia, maana yake chama kitaimarika, kwa sababu yale mahitaji na yale mambo ya msingi yanayotakiwa utakwenda kuyafanya. Kwa mfano, utasaidia chama kutimiza ahadi zake kwa wananchi. Kama ni ilani ya CCM na chama chetu kimesema elimu ikatolewe, kiongozi wa chama atakwenda kusimamia utaratibu wa elimu kutolewa na zile huduma zote kutolewa, wananchi wapate mahitaji hayo. Utakuwa sauti ya wanyonge. Kama kwa mfano chama kinasema katika ilani yake au katika taratibu zake, viongozi wetu wawe sauti ya wanyonge, maana yake utakuwa sauti ya wanawake, sauti ya vijana, sauti ya wazee, watu wenye ulemavu wanaohitaji kuhudumiwa, na utafanya hivyo kwa mujibu wa maamuzi ya vikao vya chama. Kuna viongozi wengine wanatafuta hizi nafasi kwa sababu tofauti na hayo. Kwa mfano, pengine anatafuta nafasi ya uongozi kwenye chama kwa ajili anataka mshahara, anataka posho, anataka manufaa na maslahi binafsi. Sasa hiyo si aina ya viongozi ambao wanatakiwa ndani ya chama hiki. Mimi na uhakika tuliopo humu ndani tupo kwa ajili ya wananchi na maslahi yao zaidi, kwa sababu huku kwenye chama tunajitolea kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia viongozi ambao unasema ngoja nipate nafasi Kupitia chama chetu, alafu nikalipize kisasi. Nikiwa kiongozi tu watanikoma. Sasa sio hiyo aina ya viongozi ambao chama chetu kwa mujibu wa katiba tunawatafuta. Au una mambo fulani fulani unayafanya, halafu unapenda kuwa kiongozi, mambo yasiyofaa unayafanya, halafu unakwenda kuwa kiongozi ili ukatafute kinga kupitia uongozi ulioupata kwa mgongo wa chama chetu. Kwa hivyo hiyo sio aina ya viongozi ambao tunawatafuta kwenye chama chetu. Sasa kwa hivi haya yote ili tuimarike, maana yake lazima tuwe kitu kimoja kwenye chama chetu. Habari ya makundi ni kitu ambacho wakati mwingine kinatuvuruga sana. Tuachane nayo. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba si kali sana hapa Hanang', imepoa na iendelee kupoa mpaka ififie kabisa. Tushike haya mambo ya msingi zaidi. Na mimi kwa ajili hiyo, kama nilivyowapongeza viongozi wote wa wilaya, kuanzia viongozi wa chama na viongozi wa serikali na mshikamano uliopo kati yao, nawapongeza pia viongozi wa kuchaguliwa wawakilishi wa wananchi hapa Hanang', kuanzia mheshimiwa mbunge mwenyewe anajiita redio ya wapi? Redio ya Hanang'. Anafanya kazi kubwa sana, na ni kwamba hatujui tu au pengine tunachukulia kirahisi rahisi, lakini mbunge wenu wa kipindi hiki ambaye ndiye mbunge mpaka mwaka 2030, licha ya kuwa mbunge wa Hanang' tena ambaye anasikika hivi, anatumika tumika vizuri kwa ajili ya kuleta mchango katika maeneo mengine, na mimi nampongeza sana. Pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa atokanaye na bunge. Sasa kama ninyi mmemtoa mwakilishi wenu akaenda kule bungeni akachaguliwa na wabunge wote, atoke kwenye chama chetu, wabunge wa chama chetu, akawe mneki, hiyo ni ndogo? Ni ndogo hiyo? Kwa hivyo lazima tujue kwamba tuna kifaa. Lakini pia yuko UWT ngazi ya taifa. Hata juzi UWT walipofanya ziara ikiongozwa na katibu mkuu ndugu yetu Susan Kunambi, manake na Asia alikuwa mmoja wa wale ambao wametoka makao makuu ya wapi? Ya UWT. Hiyo ni ndogo nayo? Sio ndogo. Na kadhalika na kadhalika. Tumpe ushirikiano aendelee kufanya kazi yake, na kwamba tusimuingilie katika kipindi ambacho yeye ni mbunge wetu. Waheshimiwa madiwani hali kadhalika ni hivyo hivyo. Mimi hawa madiwani wote nawafahamu, lakini madiwani wa Hanang' ni madiwani wazuri, wanachapa kazi zao kwenye kata zao. Ninyi wenyewe mnakumbuka wakati wa uchaguzi tulipambana kweli kweli, majina mengine mpaka yalikataliwa kabisa kurudishwa, lakini tukasema lazima majina yafanye nini? Yarudi, wenyewe wakachaguane huko. Tukarudisha majina yote waliotolewa sijui kinamna gani, lakini na wale tuliowataka wakarudi wote, changanya wote, chagua, mmepatikana nyinyi. Maana ninyi ndio mnafaa. Hongereni sana, hongereni sana, na wote tu, wote tu, kila mmoja tufanye kazi. Hanang' inataka maendeleo zaidi, maendeleo ya watu kwa kila sekta, na ndio maana tupo na lazima tushirikiane maendeleo ya Hanang' yapatikane Kupitia ushirikiano wa chama, serikali, halmashauri ya wilaya na wananchi.